الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا ربي. Ni fursa adhim aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na mapenzi yake, tukaweza kukutana hewani na kusikiana, tukaweza kukumbushana yaliyokuwa ya kheri na kukatazana yaliyokuwa mabaya kwa hikma na mapenzi. Ni furaha yangu kubwa sana, na Mwenyezi Mungu atawapa kila kheri kwa kunipa fursa hii ya kupata thawabu, japo tuko mbali, lakini tukaweza kusikilizana. Ndugu wapenzi, mada kama mlivyoiona leo, mwanamke na maisha yake. Kwa nini tumzungumze mwanamke na sio mwanamme na mwanamke au mwanamme peke yake? Awalan, kwa sababu sisi ni wanawake, lazima tujue dori yetu fi dunia, kazi yetu, position yetu fi dunia, mambo yetu fi dunia kabla al-akhirah. Dunia kama kila siku nasema mimi ni madrasa. Tukiingia hii madrasa tutatoka na shahada ya aina gani? Maana kila mmoja atatoka na shahada. Kuna shahada zina A, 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 A mpaka mwisho. Kuna shahada zina ma B, ma C, ma D, na kuna shahada zina ma Z na ma Z na ma 0. Mwenyezi Mungu atuepushe nazo ya Rabbi. Kwa hivyo mimi na wewe tunataka tuondoke duniani na shahada ya aina gani, yenye gredi gani, iliyokuwa itatufurahisha wakati wa sakarati al-maut, tukiambiwa yale mambo yetu mazuri, watushukie malaika wa rahma, watuambie msihofu, msihuzunike kwa mlioyaacha, waume zenu, watoto wenu, mali yenu, madhahabu, maalmasi mlokusanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo si chochote, lakini ona ulioandaliwa huko mbele. Kwa hivyo mwanamke, kwa hakika mwanamke ana mchango mkubwa na muhimu katika jamii, katika dunia, sio tu peke yake katika Uislamu. Katika Uislamu kapewa daraja. Already tumepewa daraja sisi wanawake, tumepewa cheo kikubwa. Mwenyezi Mungu anavyotupenda mpaka kwenye kitabu chake kitukufu kaeka surati Nisa, sura ya wanawake. Ulipata kusoma surati Rijal ya wanaume? Mwenyezi Mungu katupa daraja kubwa sana. Kwa hivyo vipi si daraja hii tuishi nayo duniani? Kwa hivyo hii risala ni kwa kila mwanamke atakayekuwa atasikia maneno haya. Una dor kubwa sana mwanamke na mchango mkubwa juu ya jamii unayoishi nayo, kwa sababu huyu mwanamke ndiye mlezi na mwandalizi wa mustakbal wa watoto wake na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata mtoto mwingine aliyokuwa si Muislamu, labda unaweza kumuona siku moja akaona mfano wako wewe mzuri, au mwanamke yoyote akaona mfano wako wewe mzuri, akaupenda, akaufuata. Je, wanapotuona kwenye machafu, ndugu wapenzi, mwanamke huyu akiwa ni mu'mina, yeye muslima, amezaliwa kwenye Uislamu. Ili tushukuru Uislamu kuwa ni neema aliyotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, si uhodari. Lazima tuwe waumini wa kweli, wacha Mungu, sio kwa mavazi, sio majulbabu makubwa, maninja, sijui maghashwa, masoksi na magloves. Hiyo ni uniformu, na wengine wanavaa hiyo kujificha mambo yao wasijulikane, kufanya ubaya wakipita mahala watu wasimjue ni nani yule. Leo tunavaa vibakuli vya uso, tunavaa maninja kwa sababu ya korona. Ukimwona mtu humjui ni nani mpaka akufungulie. Kwa hivyo ikiwa wewe utajiona kuwa ni mwanamke uliokuwa ushavaa julbabu, ushavaa nikabu, ushavaa mtandio, ushavaa nguo refu, hiyo ni uniformu kama polisi alivyokuwa na uniformu yake na nurse na dokta na mwanafunzi. Kwa hivyo mcha Mungu ni yule mwenye kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala Kamili, tusichague kitabu chetu chote kafa, tuingie kwenye Uislamu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam anakufa, anawahusia wanaume, Allah Allah bin nisa, taratibuni, poleni poleni na wanawake mkiishi nao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wanaume, waashirhunna bil ma'ruf. Kuna wanaume mashallah alaihim, Mwenyezi Mungu awazidishie, wanawaona wake zao kama mawardi ndani ya nyoyo zao, lakini saa nyingine akatokea huyu mwanamke ndiye mbaya. Tunavyo visa ndani ya Qur'ani, wanawake wabaya na wanawake wazuri. Kwa hivyo mwanamke huyo akiwa ni mu'mina mwenye tabia za dini, atatengeneza msingi bora kwa watoto wake, kwa jamii yake, kwa wale alionao saa yote, ikiwa uko kazini, ikiwa uko sokoni, ikiwa uko hospitali, ikiwa uko kokote safarini au ndani ya nyumba yako. Nyumba yako utaistiri, nyumba yako utaitizama, utailinda isiingie mabaya. Kwa hivyo huyu lakini lazima awe mu'mina. Mwenyezi Mungu atujalie ndio sisi. Lakini je, akiwa sio mwema, anaipenda dunia, ameiweka dunia mbele ya uso wake, au anavaa tu mavazi ya Kiislamu ya uchamungu, lakini nyuma nyuma anafanya yale anayoyataka, anaogopa watu, amemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Basir, As-Sami', Ar-Raqib, amemsahau, anawaogopa fulani hakujua, fulani hakujua. Au akenda mahala ambapo ni haramu, akaenda kufanya mpaka ushirikina kwa siri, na huku amejifunga niqab, amevaa ninja, anasafiri anakwenda mji asiojulikana kwa kuwafanyia watu ubaya na kuwaroga, akasahau shirk. Ni jambo baya kabisa. Kwa hivyo leo wasiokuwa Waislamu wanajaribu sana kumtoa huyu mwanamke wa Kiislamu uwanjani, na sisi tuko ila man rahima rabbi. Mafashion yamekuwa ndio mazungumzo, design imekuwa ndio mazungumzo, marka imekuwa ndio mazungumzo, na tunakwenda mbio na dunia, hatujui nini tunafanya. Na inasikitisha, mtu anakuambia mimi sijui nimefanya nini leo. Umeipoteza siku yako mpenzi. Ikiwa hujui ulichokifanya, labda leo ni siku yako ya mwisho, kesho hautaamka ukaweza kufanya ya sawa. Kwa hivyo ikiwa makafiri wana vita na Uislamu, wanaleta mafashion yaliokuwa sio na mambo yaliokuwa sio, hali sisi tuwafuate? Tusirudi nyuma tukatumia akili zetu. Mwenyezi Mungu aliyowasifu ulul albab, na we mwanamke ndio chombo kizuri kwao, wanakichezea wanavyotaka. Tuone ma advertisement yote, madaaya ya biashara, ulimwona mwanamume anatumiwa, hata iwe ni gari, hata iwe ni dabab, lile tingatinga tunaliita sijui tractor, ataekwa mwanamke juu analiendesha, na huku hakuvaa, kwa sababu wanajua kinachowavuta wanaume ni mwanamke akishakujiachia, tabarruji jahilia. Kwa hivyo basi, mpenzi ndugu mwanamke unayenisikiliza, tafuta ilmu ya dini kwanza. Haitoshi ilmu ya shule. Leo umekuwa dokta, leo mwanao anasomea uloya, leo tunasomea tupate kuwa somebody in life. Iko wapi ilmu ya dini yetu? Iko wapi himma ya sisi kuwasomesha watoto wetu dini yetu na mambo yetu na tabia zetu? Lakini utaonekana mshamba leo ukiwafundisha watoto wako vitu vya dini. Utaambua dunia imeendelea. Tumeendelea wapi? Tunaelekea wapi? Tunafanya nini? Hal vinamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kila mwanamke anayenisikiliza ajiulize kabla hajafanya, Allah radhi na mimi? Allah ananitazama, ananitazama kwa jicho la rahma. Allah ananisikiliza, ananisikiliza maneno gani mimi ninayozungumza? Allah Ar-Raqib ananifata. Huko ninakokwenda kuna mridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, au naenda kuzumbua vita huko, kufanya vita, naenda kupeleka umbea, usabasi, naenda kufitini, naenda kumwachisha mtu na mume wake, Nenda kugombanisha ndugu, nenda kugombanisha mama na watoto wake. Huogopi njiani ukifa umekufa vipi? Au iwe siku yako ya mwisho. Tutafute dini. Wanawake waliotangulia waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine waliokuja baada yao wametushinda tu kwa imani yao. Wao walikuwa ni watiifu, wanawatii waume zao, wanaitii na dini, wanafuata amri, hawafanyi uchafu kwa sababu pepo ilikuwa mbele ya macho yao. Na mimi na wewe tukiweka aljanna mbele ya uso wetu, hatutatizama machafu, hatutasema machafu, hatutasikiliza machafu. Unajua hata kusikiliza usabasi na umbea pia unachuma dhambi za bure bure, wala hukuzifanyia kazi. Umekaa kitako, uko nyumbani kwako na simu yako. Mwanamke wa Kiislamu, wewe ni mama kwa huu umma. Wewe unatengeneza viumbe, maanake unawasaidia viumbe ambao kesho watakuwa malida, watakuwa mama na baba. Leo vipi ikiwa mama mwenyewe hajijui nini anafanya, yuko mbio na dunia, anataraji nini kwa watoto wake wa kike na wa kiume? Hata watoto wa kiume wanataka kulelewa na kufundishwa na kuambiwa, watakwenda kuwa mababa. Au wewe ulipata mume akakutesa ukamwambia mwanao nenda kaoe mtese na yule kama nilivyoteswa mimi? La, sio hivyo. Watu hawalipani mabaya, watu hawafundishani mabaya. Idfa billati hiya ahsan. Kwa hivyo ukisoma dini yako ukaijua, utaelekea kuzuri, utapata darajat kutoka kwa Allah. Manake ilmu ndiyo inayomfanya binadamu kujua halali na haramu, akajua bid'a na sunna, na akajua laana ni zipi alizozizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatakaa kushindana. Haya, mmezidi siku hizi, mi nafanya hivi kwa ajili ya mume wangu. Mume wako kesho atakukimbia. Yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Tunaisoma hizi aya, tunafikiri ni kina nani hawa, watatukimbia. Mume wangu aliniambia lazima nimsikilize. La, anakuambia yapime, yanamridhi Allah, fanya. Allah subhanahu wa ta'ala nasema katuwekea sura kamili ambayo ina amri za huyu mwanamke, vipi aishi, nani amtizame. Surati Nur ni nyingine ambayo mavazi yetu yametajwa, tukae na nani, tuzungumze na nani, tushikane mikono na nani. Lakini leo nasema tumeendelea. Mtoto wa ami yako amekuwa si chochote, ni kama mwanayo tu lomzaa, hug hug na kiss kiss, hakuna hata habari. Hatuogopi moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mkono wako usimpe lokoso mahram kwako, unaweka kala moto kwenye mkono. Kala moto hatuliwezi. Leo ikiwa miili yetu, jismu yetu zina hug hug watu waliokuwa sio mahram, vipi itakuwa akhwati? Kwa hivyo elewa halali na haramu na yote yaliyokuwa yataka uyajue. Mwanamke ndiye kiumbe wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Khadija radhiallahu anha. Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke tajiri, lakini utajiri wake haukumuhimu. Alipompata Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajapata utume, lakini siku aliyoteremshiwa wahi, yeye ndiyo wa kwanza aliyemwamini, na yeye ndiyo wa kwanza aliyemsaidia, na yeye ndiyo wa kwanza mali yake na nafsi yake akiutetea Uislamu. Leo sisi tuko wapi na Uislamu? Haitakikani utoe mali yako, lakini nafsi ielekeze kwa sawa. Mwanamke ndiye wa kwanza kufa shahid, Bibi Sumaiya radhiallahu anha. Kwa ajili ya nini? Mapenzi ya pepo na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaadhibiwa adhabu. Kama hatujui sira za hawa watu, stori zao, hebu turudi tusome, tuwajue ni kina nani hawa tunaowazungumza. Bibi Sumaiya anaadhibiwa adhabu. Sisi leo hatujaadhibiwa, lakini tunakataa kufanya yaliyokuwa ya kheri. Wako watu hawasali wala sala haiwahimu. Utafikiri ule mwadhini umeadhini unaita sijui watu gani. Nyumba ya Waislamu, mama hasali, baba hasali, watoto watasali? Mwanamke akiwa mcha Mungu analea watoto kiucha Mungu, anaishi kiucha Mungu.
Kwa hivyo Bibi Sumaya akafariki akakubali auliwe, shahidi wa kwanza, kwa sababu anajua kuna pepo mbele maadhali amekubali tauhid. Mwanamke ndiye mwalimu wa kwanza kwa masahaba wanaume baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mwingine ila ni Bibi Aisha radhiallahu anha. Alikuweko babake Saidna Abu Bakar radhiallahu anhu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia nikiondoka mimi wewe ndio utakuwa mwalimu, lakini Bibi Aisha alikuwa na ilmu ya kweli kweli, alihifadhi mahadithi chungu nzima. Leo sisi tuko wapi na kusukuma hili gurudumu? Maana hatutaki leta mapya, hakuna mapya. Tuko wapi kuhimizana mazuri na kukatazana mabaya? Tunaogopana. Mimi sitaki kusema, watakasirika. Fanya wajibu yako ndugu yangu. Anayekasirika atakasirika, anayefurahi atafurahi, lakini wewe fanya wajibu wako, sema yaliyokuwa ya sawa na pia waeleze yaliyokuwa mabaya, lakini kwa heshima, kwa mapenzi, kwa vizuri. Hatugombani, hatulazimishani. La ikraha fi din, kad tabayyana ar-rushd. Ukweli umeshatoka, ukweli umeshakuja. Hakuna aliyokuwa haijui haramu ni ipi na halali ni ipi. Hakuna aliyekuwa hajui kuwa kusengenya, namima walghiba ni dhambi kubwa sana. Kila mmoja anajua, lakini tunapenda, hatujui kama tunakula nyama mbichi za maiti, lakini balaa kubwa inangoja kesho. Kwa hivyo mwanamke wa kwanza kuwa mwalimu kwa wanaume baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kufariki ni Bibi Aisha. Tumrithi kazi yake. Leo ukisimama kutoa mihadhara tambia ashakuwa shekhe siku hizi. Siku hizi asomesha watu Qur'ani, siku hizi afanya khairati, siku hizi atoa mihadhara. Ansoma wapi huyu? Tumesoma kwenye madrasa aliyoisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'an, kitabu cha Allah na mafunzo yake. Wao ndio wamesoma huko, imani zikakaa sawa, wakaweza kuyatangaza ya sawa na wakaweza kukumbushana ya sawa na pia kukumbushana haya mengine sio sawa. Kwa hivyo leo ukimwona alifanya hivi akafanya vile, basi maneno yetu wanawake ndio hiyo. Mwenyezi Mungu anasema inna kaidahunna adhim. Adhim kwa kila upande. Kwa uzuri mashallah tunafanya uzuri, na kwa vibaya pia tuko adhim. La, haitakikani hivyo. Tuwe adhim kwenye mambo ya kheri, tuwe adhim kwenye kuisimamia hii dini. Hutaki kesho ukenda ukawa mmoja uliyesimama kwenye kivuli cha Rahman kwa sababu ulikuwa ukipendana na watu lillahi taala, mkikumbushana ya kheri. La, tunataka. Kwa hivyo tunawapenda hao wanawake wema, basi tuwasaidie kazi zao kwa kutangaza na sisi dini ilokuwa ni dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimewaachia vitu viwili, atakayeshikamana navyo hapotei, hapotei kabisa duniani na kesho akhera anakwenda njia safi. Kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zake, asema mafunzo yake. Kitabu tunakisoma, lakini kuna ambao wanakisoma na kifunga na kipiga makisi mwe mwe mwe, wanakiweka. Hakitaki mabosa. Hizo bosa tuwape watoto wetu, tuwape waume wanaozitaka waume zetu, tuwape ndugu zetu. Lakini mashaf haitaki mabosa. Qur'ani inataka kufahamiwa na kufanyiwa kazi. Inataka kufanyiwa kazi, maana Qur'ani ni maisha yetu ya duniani, ya kaburini na ya kesho akhera. Tusiisome Qur'ani kwa kuhesabu majuzuu, tuisome kuifahamu. Sauti ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala kaisikia ya Bibi Khawla radhiallahu anha, alipokerwa na kufanyiwa ubaya na mume wake, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia, ya Rasulullah, kadha na kadha na kadha baina mimi na mume wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui aseme nini. Mwenyezi Mungu anateremsha sura Mujadila, anamjibu, sauti yake imesikilikana mpaka huko juu. Leo wewe una mashakili na mume wako, mbio kwa mganga, nataka umgeuze mbuzi yule, maanake hana adabu siku hizi, anatizama wanawake, anafanya hivi, sijamweza kumkontroli, hebu nipe remote naende nikamkontroli mwanamume. Huko wewe unatangaza aibu zako na mume wako kwa marafiki, ananifanya hivi, ananifanya vile.
Hao hao watakuzungukia mlango wa nyuma, wataingia wao, watakaa hapo na wewe utafukuzwa, kisha utalia. La, mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ukhti muslima, amka usiku. Hazitutoshi sala za mchana peke yake. Ameisha sala alhamdulillah. Sala za usiku zimesifiwa na waja wa usiku wamesifiwa. Amka kabla ya adhana alfajr kwa dakika nusu saa ikiwa huwezi sana. Na kwa nini tusiweze? Tunakesha na misalsal, tunakesha na maharusi, tunakesha na kusikiliza music, tunakesha na mabarbecue, lakini tunashindwa kuamka 1 hour kabla adhana alfajr, tukasali rakaa mbili, tukamlilia Mwenyezi Mungu pale yuko anatutafuta tuko wapi. Lakini wewe umevuta blanketi lako, quilti lako, bedsheet lako, au ikiwa kuna joto una kipepeo, unajipepea usiku mzima hupati usingizi. Amka, nenda ukatawadhe, usali rakaa mbili, kutana na nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huo wakati. Mshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nina haja ya kitu fulani fulani fulani, mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Omba yenye kheri. Ikiwa hujaolewa ukhti muslima, omba mume mwenye kheri. Usiseme mume tajiri au mume wa fulani, au mume yuko hivi na vile. Usimhadid Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimpe wasifat za mwanamume unayemtaka wewe. Yeye anajua kheri yako iko wapi, anaijua kheri yako iko wapi. Kwa hivyo omba yaliyokuwa ya kheri. Unataka kheri za dunia na akhera? Unataka ndoa yako ikae vizuri au utakaa kulia kila siku? Mwanamume anakutizama, anatoka, maisha yanakwenda, utahesabu nimeolewa miaka 30 lakini sina raha. Huitaki raha. Ikiwa utastahimili basi stahimili, subiri, lakini usilalamike, usishtaki. Na ikiwa ni mashtaka makubwa yaliyohusu dini, Mwenyezi Mungu anakuambia isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, uliza kwa wenye kujua, wenye ilmu ya dini, ya mambo hayo ya ndoa na sharia. Sio kumuuliza mama na baba na ndugu na rafiki, walisoma wapi au na mimi nakuuliza wana ilmu gani ya dini? Si wewe utavutiwa kwako na yule avutiwe kwake, kisha mambo yanakuwa vipi? Mwanamke wa Kiislamu lazima uijue dini yako vizuri ikiwa unatafuta starehe za dunia na za akhera. Ikiwa unataka saada, unataka kuwa happy, I want to be happy. Happiness hainunuliwi dukani mpenzi. Happiness, furaha, saada inatengenezwa. Kaa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka neema Allah Subhanahu wa Ta'ala alikupambia hii dunia, neema ya kukuumba we mzuri. Unakwenda kujibadilisha kila siku, unafanya mkorogo, unajipaka upate kuwa mweupe. Kwani ulisikia peponi wataingia watu weupe? Ametuumba tu marangi na makabila ili tujuane, litaarafu inna akramakum inda Allah atqakum. Kwa hivyo usikae kujitia mikorogo mpaka ukapata skin problem kwa sababu uwe mweupe. Ukishakuwa mweupe alafu unajibadilisha maumbile aliyokuumba Allah, maana unamwambia haukuniumba vizuri, haukujua kuniumba. La, tosheka na kile ulichopewa na yale uliyopewa na maisha yako ulivyopangiwa. Maana ukitaka ya juu utaruka, na ukiruka utaanguka, ndugu yangu mpenzi, na ukianguka utaanguka vibaya. Na wanawake wengi waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kazi nyingi za dini zikiwashughulisha, tunaomba tukawe nao kesho. Wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya kama wivu na kawaida, wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, wanaume wanakwenda jihad, wakifariki au wakiua mtu wanakuwa mashahidi. Sisi hatuwezi kwenda, wengine wanafuata waume zao, lakini wengine tuna watoto wadogo, hatuwezi kwenda ya Rasulullah. Ambia niwafundishe vitu, niwaambie mambo ambayo mkiyafanya mtaingia peponi na muko ndani ya nyumba zenu. Nani hayataki? Na haya ni sisi pia, sio kwa wao tu. Ambia timiza faridha zako kwa shuruti zake, sio swali haraka haraka, alhamdulillah insha sali. Sali kwa khushu, sali ujue umesimama mbele ya Mola wako, sali ujue unamsemesha Mola wako, sali upate dua zako ukiziomba zijibiwe. Funga Ramadhani yako, awambia itimize Ramadhani kwa shuruti, sio musimu tu umekuja umekwisha, alhamdulillah Ramadhani imekwisha. Ulikuwa na taji kubwa kubwa mpaka magotini, Lakini siku ya Idi wa kwanza we tabaruji na rangi 20 juu ya kichwa chako na mitandio ya kung'arang'ara kila aina na nguo tight na mahina kutoka kidole mpaka juu kwenye mkono, na huku uko wazi unatembea barabarani. Mwanamke wa Kiislamu au msichana wa Kiislamu, alitoka vipi huyu msichana wa Kiislamu ndani ya nyumba yuko hala hiyo? Huyu mama na baba walikuwa wapi? Alitoka vipi mwanamke huyo wa Kiislamu mutabarrija, na huyu mume yuko wapi? Au ndo anajisifu mke wangu beautiful, mke wangu mzuri, mke wangu malaika? Utaipata kesho, utaikwenda kuiona, maana wewe ni the youth. Ikiwa hujui kuona wivu juu ya mke wako anatembea mabarabarani na yuko hivyo, wanapanda magari na mabasi na manini, wanatoka wanakwenda maharusini, watu wananukia ajabu, wamejifukiza. Ndani ya nyumba madera yaliyojaa tundu na ilopara yampagawa madera. Ilikuwa bedera la rangi nyekundu lilikuwa rangi ya cream kwa kufuliwa kila siku, utafikiri mtu hana nguo na kabati linaanguka maguo. Wanawake jipambeni kwa waume zenu, hata kama mwanamume hakuoni, muongo, siku moja atakuona. Ikiwa hujavaa atakuuliza mbona leo unaumwa? Tujipambe tukiwa ndani ya nyumba zetu, lakini tukitoka tunajistiri. Kwa hivyo wanawake hawa wakaambiwa, timizeni faridha zenu, fungeni Ramadhani yenu kwa shuruti zake, lindeni nafsi zenu ila kwa waume zenu, lindeni mali ya waume zenu ikiwa mwanamume ana mali. Leo njoo tuone sisi ila man rahima rabbi. Mwanamume tajiri nitaifirigisa mali yake asije kaenda akaoa. Kio kajaliwa kuoa ataoa, na akioa sasa wewe kwani amekudhuru nini? Madhali anakutimizia, na ikiwa hakutimizii dai haki zako. You should know your position. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mwanamke, ijue position yako ndani ya nyumba yako kwa mume wako. Uko wapi wewe? Lazima tuwe katikati. Tusiwe juu ya kichwa kwa sababu sisi labda ndo wenye pesa. Bibi Khadija hakukaa juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusikanyagwe chini tukakanyagwe tukadhalilishwa na mwanamume. Sisi si watumwa, sisi ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Position yako iko katikati, maana wewe umeumbwa kutokana na mbavu moja ya mwanamume ya Nabii Adam alayhi salam katuka mke wake. Kwa hivyo iko katikati ile mbavu. Kwa hivyo know your position. Sio mwanamume ana mali unaifirigisa mali, unafanya israfu, dhambi unazo. Kwa sababu asioe, sijui atawapa watu wake, sijui a. Kwa hivyo asema mulinde mali ya waume zenu ikiwa tutayafanya haya. Kisha pia akawafundisha tasabih wanaume na sisi wanawake. Tunamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanya tahlil, takbir, tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani dini inakuwa ndio msimamo wetu ikiwa tunaitaka raha ya dunia na kesho akhera. La tunataka tu tushughulikie dunia, mi niwe tajiri, mi niwe mzuri, mi niwe Miss World, mi sijui niwe Miss what. Utakuwa utapigiwa kofi mara moja tu, kisha watu watakusahau. Maana hautakuwa kila mwaka, ni mwaka mmoja tu watu watakukumbuka. Hata ukienda ukicheza mpira ukapata kombe la ajabu, utalipata mara moja tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe wale wenye kutimiza faridha zao zote na mpaka masunna, na tuwe katika wale ambao tutahimizana mazuri na kukatazana mabaya. Hebu tujifananishe na wanawake wema hao walioyafanya. Mwanamke ni wardi, mwanamke ni wardi, rose. Likiwa kwenye mti unaliona vipi? Zuri, liwe rangi yoyote, likiwa jekundu, likiwa manjano, likiwa pinki, likiwa orange, likiwa white, rose hujalitunda lishafunua, yule ndio mwanamke. Ukilitizama lile rose lililokaa juu ya mti, sema yule ni mimi. Akaja mtu akalikata, zile petal zake zitaanza kuanguka moja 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 moja, hata akitaka kuzizuia haiwezekani, mpaka mwisho kitabakia kile kidudu kidogo juu, hakina thamana. Nani akitaka utakitupa wewe mwenyewe ndani ya dustbin. Kwa hivyo huyu mwanamke yuko kwenye mti wa iman, mti wa Uislamu, amewekwa pale, lakini hakuwekwa kuwa atizamwe kwa haramu, la, amestiriwa kwenye mti wa imani, mti wa dini.
Lakini huyu mwanamke akaondoka kwenye mti ule, akashuka, akatoka, akenda akafanya ufisadi, atatizamwa mara moja basi, mara ya pili hakuna kutakaye. Na umechuma nini isipokuwa dhambi? Unakuwa ni lile wardi lililopukutika likaanguka, ukabakia huna lako huna chako. Tulinde uzuri wetu, tulinde heshima zetu. Mwanamke wa Kiislamu pia ni yule anayezungumza maneno mazuri kwa taratibu, hapigi makelele. Ukisikia sauti ya mwanamke aura, sio hii tunaozungumza sisi kuelekezana. Sauti ya mwanamke aura, yule anayeimba, mbona mwampa mapesa? Ukienda mahala watu kuna mwimbaji, utakuta kila mmoja atuza, kila mmoja ana mambo yake moyoni, iwe ni tarabu ya Kiswahili, iwe ni nyimbo ya Kizungu, iwe ni nyimbo ya kiyoyote vile, hata ya Kichina. Lakini mwimbaji unamwona anatuzwa la, lakini ulimuona mwenye kutoa mihadhara na kusomesha Qur'ani akituzwa? La, kwa sababu hii kazi mwenye kututuza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mwenye kutunyanyua daraja. Kwa hivyo tuwe sote twaifanya hii kazi. Hii kazi si ya mashehe na mashekha. Si lazima utoe mhadhara, lakini jihifadhi sauti yako, usisemeshe kwa nguvu, usipige makelele. Uko sokoni, nong'ona nong'ona hivi, zungumza kidogo kidogo, kama vile unavyosengenya, basi mazungumzo yetu yawe vile kama tunavyosengenya, isiwe makelele. Hii ndio aura. Lakini sio anayetoa mhadhara akaambiwa sauti ya mwanamke aura. Soma dini uifahamu, ndugu mpenzi, tusiseme tu maneno tunavyotaka sisi. Dini yetu ni mti, na mti huu una kivuli, na kivuli chake ni hii dunia. Tumekaa chini ya kivuli, kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siku moja wanakwenda na masahaba, akaona mti wakakaa kupumzika. Anamuuliza, ya Rasulullah, tumeshafika ndio hapa ilikuwa tunakuja? Akaambia la, tunapumzika, safari inaendelea. Nataka kuwapa mfano wa dunia. Dunia ni mti na dini yetu pia ni mti. Dunia mti wake ukiuendesha vibaya utakuendesha vibaya, utakupeleka maresi. Na mti wa dini unakupa utulivu. Ulimsikia nani anatoka mhadhara akakwambia kichwa kinamuuma, mgongo unamuuma, amechoka, akifika nyumbani anawahka? La, ile nguo aliyovaa kwenda kwenye mhadhara na ndio nguo ile atarudi nayo nyumbani, atakaa murtah, amepumzika. Lakini anayekwenda harusini amevaa amevaa amevaa, kule ile makelele, akirudi la, kichwa cha niuma. Na akifika nyumbani ile nguo ya mwaki ya moto, mwenzangu anaivua nguo yenyewe asijue mariale mangapi huko, anaivua anaitupa, asema ah, nipeni dera langu nivae nipumzike. Dera la kupumzisha, na wewe watoka kufurahisha nafsi unasema la. Mti wa dini unakupa utulivu, mti wa dini unakupa tumaanina wa saada fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo akawambia safari inaendelea, na mimi na wewe tukae kwenye mti uliokuwa mti wa dini, tupumzike vizuri na tuendelee na safari ya kukusanya mema, maana tutaulizwa. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, katuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, mujue Mwenyezi Mungu anayejua mnayoyafanya. Usiogope watu ndugu mpenzi, usimwogope hata mume wako, mpe heshima tu. Kuna watu wanaabudu waume zao. Ukifa wewe mimi nitakuwaje? Sijui ukiniacha mimi nitakuwaje? Utakuwaje? Kwani alikuleta yeye duniani huyo? Mwanamume anapewa heshima yake, anapewa mapenzi yake, lakini wa kuogopewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimwogopa Allah tunapata mengi mazuri. Usiogope binadamu ukafanya mambo kwa siri ukafikiri watu hawakujua. Je, yule mwenye kujua? Al-Alim anajua kila kitu. Kwa hivyo dini yetu ni mti na tukae kwenye mti huo, na sisi ni mawardi. Tusikubali kushikwashikwa na kila mmoja, wardi likapukutika ukakosa thamani, ukakosa thamani, utakwenda wapi? Wanawake wema waliotangulia ni nyota zinang'aa angani kwetu mpaka leo, na taa kubwa wametuachia. Tutachukua mifano yao, tutakuwa na sisi wema? Au wewe utasema mi nachukua sunna ya Bibi Aisha, yani alikuwa na wivu sana, na mimi nitakuwa na wivu. Bibi Aisha wivu wake ulikuwa ni wivu, hatukatai, anamwonea wivu mume wake bana, ni yeye mdogo, lakini ilmu yake je, hutaki kuirithi? Maana wiratha za anbiya na waja wema Ni ilmu, si pesa. Hawakuacha mashamba, wao wenyewe hawakuwa na mashamba, walikuwa wakilala hawali siku tatu. Kwa hivyo ilmu yake yeye Bibi Aisha iko wapi? Na wote wanawake wema iko wapi? Ucha Mungu wa Bibi Maryam uko wapi kwetu? Tokea ni msichana mpaka akasifiwa kwenye Qur'ani kuwa alijihifadhi. Alikuwa msichana. Leo wasichana wetu, ila man rahima rabbi, anakwambia I'm enjoying my life, I'm still young, mi bado kijana. Vijana wangapi wamekwenda? Na wazee tele tunao, wazima wazima wenye afya zao wanakwenda mbio wamekwenda, na wagonjwa tunao. Usidanganyike na ujana, usidanganyike na uzuri. We mwanamke unatazamwa, we mwanamke umepewa daraja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia mwenye kuzaa watoto watatu wa kike akawalea bitakwa, ameahidiwa pepo. Mmoja akamwambia Rasulullah, mimi nina viwili, ambaye hivyo viwili. Mwingine anasema mimi nina kimoja. Akaambia hicho kimoja kile kwa takwa, huyo labda atakuja kuwa mama atakayezaa watoto 10, wanawake na wanaume. Kwa hivyo lazima tujue nini tunafanya maakhwati, sio tuvae madude madude alafu hatujui nini tunafanya. La, dini si manguo tu. Kwa hivyo nyoyo zimekuwa ngumu leo, mapenzi hamna, ugomvi umetawala. Huyu mwanamke anamgombanisha mume wake na aila yake na mamake aliyomzaa akamlea na ndugu zake wa kike na wa kiume alioishi nao miaka yote. Ankuja kukuoesha kuwa baba zima jitu zima. Wewe leo unataka kumkata, umchukue wewe umtie ndani ya mfuko ufunge na zipo, asimjue mamake, asijue ndugu zake, asijue chochote, na kama ana mke mwingine pia asimjue mke, asijue watoto. Unakata sila, silatu rahim. Ukiikata na Mwenyezi Mungu atakukata, wallahi atakukata. Na malipo ni hapa hapa ndugu zangu duniani, tusahau kesho ni hisabu tu. Utalipwa tena, ukilipwa utalia, manake mwenzako labda alilia taratibu taratibu. Huyo mume kama unampenda uingie naye peponi, mwambie ampende mama yake, maana yeye pepo yake iko kwa mama yake. Muhimize amtizame mama yake, muhimize ampende mama yake na ndugu zake, na we ndio utatengeneza pepo yako kwa mume wako, mtaingia peponi. Lakini wapi tunaelekea? Ila kwenye ugomvi tu. Tunasema maendeleo, lakini wapi maendeleo? Leo tunaogopa kusema yaliyokuwa haki, maana watu watakasirika. Musiba mkubwa. Unaona mambo yanafanyika pengine kwenye aila yako, lakini unaogopa kusema, nikiwaambia watakasirika. Utakwenda ulizwa, kwani wewe hakuwaona? Mbona hukuwaambia? Mbona hukuwakumbusha? Sema kwa vizuri, sema kwa mapenzi. Inatakiwa sisi tuwe wenye ilmu, sio majahili na kusema mimi sijui. Mpaka lini hujui? Mbona ya dunia unayajua? Tuwe na maneno mazuri na fikra njema, sio ukali na ujeuri na kujiona na kibri na fikra chafu chafu kwa wenzetu. Fikra chafu zinatupeleka kuchafu. Tuwe wenye kuiga wanawake, nasema waliofanya mema, na mpaka leo tunao wanaofanya mema, tuwaige wawe marafiki zetu. Usiogope kuitwa mtawa. Siku hizi iko kwenye grupu la watawa. Nani huyu mtawa? Tunaijua maana yake? Huyu mtawa ni mwenye kutii. Sio mtawa kwa ni kabila yake. Mwenye kutii, anaitii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio mtawa. Nani hapendi kuwa katika hiyo grupu? Kwa hivyo usiogope kufuatana na watu wema na kufanya mema kwa sababu utaitwa mtawa siku hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajabagua baina ya mwanamme na mwanamke kwa kuwapa thawabu zao. Hajasema arrijal qawwamuna ala nisa. Hii ina maana yake kubwa, ni muhadhara kamili inatakiwa, sio vile tunavyofikiria sisi. Lakini turudi kwenye Surati Al-Ahzab aya 35. Ndugu wapenzi, nawapa homework, nendeni mkazisome ile aya 35, ni refu, inawasifu wanawake na wanaume, ni magurupu aina 10. Ameanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, walmuslimina walmuslimat, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, walmu'minina walmu'minat, katika wale Waislamu juu wawe waumini. Tuzisome zote zile aya 10.
Alafu tuone mwisho Allah kawaandalia nini. Tujipe zile sifa, tuingie kwenye zile sifa zote, utaziona hii rahisi nani, basi mimi kwa kufunga nafunga, mimi kwa kuswali na swali, lakini inavyotakikana. Tutaswali, tumeswali miaka mingi wapenzi, wengine miaka 30, wengine miaka 40. Nasema hii ni Surati Al-Ahzab aya ya 35. Kuna mtu naona anauliza. Aya 35 tu, isome yote kwa taratibu, kwa kuifikiria, kwa tadabbur. Ujiangalie umo wewe pale. Ikiwa nkuswali tumesali, lakini tumesali na Mwenyezi Mungu hajasema sallu ya ayyuhalladhina amanu sallu, qimu sala, qimu, simamisheni sala. Sala ina nguzo zake wapenzi. Tukisimamisha tutakuwa katika wale walosali, na mengi tutayaacha, maana inna sala tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hivyo Allah hajabagua, na sura nyingi utaona wameandaliwa, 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 sio wanaume peke yao, wanaume na wanawake. Ikiwa ni mahurul aini, inawatia wasiwasi wanawake wengi, wanaume watapata mahurul ain peponi, na je sisi? Na wewe unaye huru wako huyo huyo habibi wako wa duniani, ikiwa mmeishi vizuri kwa ucha Mungu, Mwenyezi Mungu anasema hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttaqiun, wao na wake zao. Tuliishi kwa takwa, tuliishi kwa kufanya sawa, basi mtaingia nyote peponi. Atakuwa huru wako huyo, atarudi, atakuwa kijana na wewe utarudi. La humtaki huyo, you have a chance ndugu mpenzi, utakwenda chagua unayemtaka. Tena chance tuwapewa sisi wanawake, chagueni mwataka nani. Tutapewa mahurul ain, tutastarehe peponi, hakuna vita, hakuna ugomvi, hakuna kutesana. Maana mwanamume kule si anayenunua akakwambia wewe sikununulii, si anayekupa raha akakwambia leo nitakutesa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, hamna vita, hamna ugomvi, hamna maneno machafu, hamna maradhi, hamna chochote. Ij'alna ya Rabbi ahli alfirdaus ya Rabbi. Anakuambia mwanamke ni mfano wa kisu chenye makali huku na huku. Tumezoea visu vyetu vya kukatia nyama, upande mmoja ni kikali kinakata, upande wa pili hakikati. Lakini mwanamke ni kisu, huku kinakata na huku kinakata, inategemea utakata nini. Upande mmoja ni mazuri unayoyafanya na upande wa pili ni mabaya unayofanya. Hali utayachanga? Ukiyachanga kuna balaa, eh? Mwenyezi Mungu hatizami yaliyochangwa mabaya na mazuri, anachukua mazuri tu. Mwenyezi Mungu ni mzuri, Mwenyezi Mungu anapenda wazuri, anapenda vizuri. Kwa hivyo mwanamke ni kisu, akikitumia ndio ile akasema inna kaidahunna adhim, lakini tunaweza kuwa adhim kwa vizuri sana, maana mwanamke akitiania kuwa atafanya uzuri ataufanya mpaka afurahi yeye na wafurahi watu. Na pale anapotiania nitakukomesha, nitamkomesha, nitamuonyesha, hanijui mimi, wewe nani? Akujui, akujua wewe nani? Hii suala jiulize mwenyewe, wewe nani? Lazima ujue ni nani wewe. Wewe ni tone la maji chafu ambalo ni najis, ndio mimi na wewe. Hakuna loumbwa na tone la dhahabu wala hata la maji ya Zamzam, hakuna. Kwa hivyo ukisema hanijui mimi, ni wewe hujijui nafsi yako, ndugu mpenzi. Kwa hivyo lazima tujue kisu upande gani tutakikatia nini. Mema mema, mazuri mazuri, uwalishe na wenzako, au utatafuta makubwa twenzetu tukaenjoy na kumbe kule haramu. Utafanya kigurupu cha ufisadi au utafanya kigurupu ambacho kesho kitakusanywa fil janna. Malaika wanamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, wale ni nani? Ni malaika? La. Wale ni mashuhada? La. Wale ni nani? Asema wale ni wapenzi wangu waliokuwa wakijikusanya duniani kwa ajili yangu, wakisomeshana, wakifundishana, wakikatazana, wakipendana, na si kabila moja wala si lugha moja wala si rangi moja. Kwa hivyo kisu chako utakikatia nini mpenzi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kahimiza ilmu hata kwa wanawake. Talabul ilmu faridha la kulli muslim wa muslima. Hakusema wanaume tu watafute dini, wanawake wasitafute, la. Bila ya ilmu tutakuwa wala shay. Ilmu inakupa daraja, ilmu inakupa mapenzi, ilmu inakupa nuru.
Lakini ilmu gani? Iwe ilmu ya dini kwanza. Hatujakatazwa ilmu ya dunia. We ukiwa dokta uwe dokta ambaye una imani ya Kiislamu. Ukiwa mwalimu uwe mwalimu una imani ya Kiislamu. Hivi ndio. Huna kazi huko nyumbani, wewe ni mama, lakini ni mama Muislamu mu'mina, unalea watoto wako na kuwafundisha na kufanya tuliyozungumza. Kwa hivyo ikiwa ni mavazi tu, nasema la, tabia zako, mwendo wako, ibadati zako, malezi yako kwa watoto wako, muamala na watu wote, sio tu jamaa zako, sio tu marafiki zako. Mwanamke ni madrasa fi beita, kwenye nyumba yake. Madrasa yani masomo yote yanafundishwa, sio muallima. Ni mwalimu wa kwanza kweli yeye na huyo mume, lakini hii ya madrasa ni madrasa inayofundisha masomo yote tunayoyajua yanafundishwa shule. Au wewe ni yule mwanamke uliyefanya dhambi na zina na mengi machafu na hutaki kutubu, unasema mimi bado, mpaka lini? Au ni yule anayewaambia watoto wake, msivae, mimi pia sikuvaa, enjoy your life, you're still young, alafu mtakuja kujifinika, msijifanye wazee. Yani huwaelekezi kwenye haki kwa sababu wewe haukuijua, haukuitaka, haukuifanya na watoto wako hivyo. Au ni yule mwanamke nasema mshirikina, unamvuta mume kwa madawa, ukamroga, ukambabaisha hata kwa mke mwenzake au kwa watu wake, ukamfanya mbuzi, unamvuta. Huyu mume ana raha gani akishafanywa hivyo? Linakuwa kaa zombi tu pale, haliendi kwa akili yake, maskini, linapelekwa hivi, linarushwa huku, linarushwa huku, linatumwa huku, linaambiwa hapo kaa, hapo simama, robot robot. Basi huyu mume una raha naye gani? Tengeza mapenzi kidini, tengeza mapenzi kidini. Hivi ndio mapenzi ya kweli haya mpaka akhera. Lakini wewe unatengeza mganga. Mganga angekuwa anajua mapenzi angeyafanya nyumbani kwake kwanza. Wanawake wa Kiislamu tuwe wenye kusoma ili tufahamu maana ya maisha ya dunia na mambo yake. Dunia ni madarasa kubwa sana wapenzi. Subra ni ufunguo wa pepo. Mengi tutapitia. Kama huna ilmu ya dini, ucha Mungu huupati na subra huipati. Utalia kila siku, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mwenyezi Mungu aniona mimi tu. Haya sasa. Mimi siwezi kusubiri, mimi siwezi kusubiri. Ni kwa sababu ilmu yako ni chache, ucha Mungu wako uko kwenye vidole. Kwa hivyo likikupiga tu dharba lolote wewe, hata ukiumwa na kichwa wewe utalalamika. Utakuwa kila siku watangaza kichwa changu, kichwa changu, kiuno changu, kiuno changu. Lakini ukiwa na ilmu, Mwenyezi Mungu anakupa subra. Akikupa subra ni pepo hiyo. Utasubiria makubwa na madogo, hata yale ya furaha pia utayafanya vizuri. Usilipize mabaya, maana utabaki kwenye kiza maisha, mtalipana mabaya. Usipoteze umri ovyo, mwanamke wa Kiislamu, ujue kila dakika inahesabiwa. Kila dakika ina hisabu yake. Waandikaji wako alert, wamesimama wima. Mimi na wewe tumelala, lakini waandikaji wamesimama na kalamu zao, wanakungoja tu uamke. Utaamkia nini? Umbea, usabasi, fitna? Au utamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiombea siku ya kheri na kuifanya siku yako iwe ya kheri? Au utatoka utasema mimi leo naenda mkomesha fulani, leo nenda kufanya kitu fulani, leo nenda kujifurahisha mahali fulani? La, lazima tujue tukilala labda tutakufa, na tukifa khalas hakuna tena kurudi. Waliokwenda hatujamuona mmoja aliyerudi. Na mimi na wewe kwani nani special? Wala dunia habaki mtu, wakubaki angebaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake Allah. Lakini anaambiwa wewe utakufa na wao watakufa na sote tutakufa na kila kitu kitakufa, tutaondoka. Lakini twenda wapi ndugu wapenzi? Tumebeba nini? Makontena yetu kila siku tulikuwa tunajaza nini ya Allah? Au chafu tu, vitu vibovu tu? La, tufanye mema. Jema moja unapata mazuri 10, anakupa daraja 10 Allah. Ukifanya baya, baya kwa baya, lakini ukifanya moja zuri, ukamfanyia mtu tu kitu kizuri, Mwenyezi Mungu anakuinua daraja 10 na wewe anakuondolea dhiki zako 10. Tuna dhiki nyingi wapenzi, nyoyo zimesikitika, nyoyo zimeumia, lakini huna la kusema. Utasema nini?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wewe wajua haya maneno kuwa utarudi kwa Allah, mbona hutaki kujitayarisha ndugu mpenzi? Unafuata watu waliokuwa siwo, unatizama aina gani ya dunia, upande gani wa dunia? Maana dunia ukiitizama vibaya, wallahi itakuendesha maresi. Alafu utasema time enda mbio, siku zenda mbio, wiki ishakwisha, sijui nimefanya nini. Lakini ukikaa ukaitumikia akhira yako, you have all the time. Utafikiri wewe umepaa zaidi ya masaa 24. Yale 24 yanakutosha na umefanya mazuri mengi. Kwa hivyo ndugu wapenzi, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Walhamdulillahi rabbil alamin.